Mimi sio nabii wala mtume. Ninaamini hata wewe sio nabii wala mtume, lakini kuna baadhi ya vitu ukiviona katika maisha yako unaweza ukajua ni kitu gani ambacho kinafuatia, kwani wakati mwingine dalili huonesha yale ambayo yatakuja kutokea muda si mrefu. Kwa sababu hiyo, katika video hii mimi nitakwenda kuwazungumzia wanadamu watano ambao kwa hakika hawatafanikiwa katika maisha yao. Lazima watakufa wakiwa masikini kama tu wasipobadilika. Ninaamini kama nawe ni miongoni mwao, video hii itakwenda kuyabadilisha maisha yako, kwani ukombozi wa kweli utakwenda kutokea pale utakapochukua jukumu la kutazama video hii mpaka mwisho, na si kuishia kutazama tu, bali ukayafanyie kazi yale ambayo nitayazungumza katika video hii. Ndani ya video hii nitakwenda kukwambia binadamu watano ambao watakufa wakiwa masikini. Kama umevutiwa na video hii, amini mada hii nimeiandaa mahususi kwa ajili yako. Kama unatamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Wafuatao ni binadamu watano ambao hawawezi kufanikiwa katika uso wa dunia. Namba 1, binadamu wavivu. Moja kati ya mambo ambayo mimi na wewe lazima tukubaliane nayo ni kuwa utakapozunguka kwa binadamu mbalimbali katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, ukawa unawauliza wewe una ndoto gani, binadamu wengi watakutajia ndoto kubwa ambazo wanatamani ziweze kutimia katika maisha yao. Lakini utakaporudi kwa awamu nyingine ukaenda kufanya utafiti, ni akina nani ambao wanajituma ili ndoto zao ziweze kutimia katika maisha yao, utakuta ni binadamu wachache katika wengi ndio wanaopambania kwa vitendo ndoto zao ziweze kutimia. Wengi wao wataendelea kukaa tu na kusubiri mambo yatokee yenyewe. Hawataonyesha jitihada wala juhudi yoyote katika maisha yao, bali watashinda vijiweni kuanzia asubuhi mpaka jioni wakicheza michezo mbalimbali inayowapotezea muda, huku wakisubiri mambo yatokee yenyewe kwenye maisha yao, kitu ambacho ni ndoto ambayo haiwezi kuwa kweli kwenye maisha yao. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kama wewe ni moja kati ya binadamu wanaoendekeza uvivu katika maisha yao, ninakuhakikishia hautaweza kufanikiwa hata Yesu arudi, kwa sababu binadamu wenye kujituma katika kazi hao ni wanadamu ambao hata Mwenyezi Mungu huwabariki, kwani hata maandiko yanatuambia Mwenyezi Mungu huzibariki kazi za mikono yetu. Ina maana lazima kwanza uwe na kazi. Ukishakuwa na kazi, ukaonyesha jitihada katika kazi, ukawa na juhudi kubwa katika kazi, amini usiamini, Mwenyezi Mungu pia atakubariki. Na jambo ambalo unatakiwa kulijua ni kuwa Mwenyezi Mungu anahitaji binadamu wavivu waweze kufa, kwani yapo maandiko ambayo yanasema mvivu hatakiwi kula, yani asiyefanya kazi na asile. Usipokula nini kitatokea? Ni umauti, lazima utakukuta, kwa sababu ili mwanadamu aweze kuishi anahitaji kula. Ninakushauri kama wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wanatamani kufanikiwa na una tabia ya uvivu, baada tu ya kumaliza kutazama video hii, iweke tabia ya uvivu pembeni, anza kujituma, kwani kila aliyefanikiwa alizaliwa kama wewe, ni mwanadamu kama wewe. Unayo nafasi sawa katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe ya kufanikiwa kama ambavyo yeye amefanikiwa. Namba 2, mwanadamu aliyekata tamaa katika maisha yake. Moja kati ya mambo ambayo natamani kila mwanadamu aweze kuyajua na kuyaweka akilini, hakuna mafanikio ambayo yanaweza kuja katika maisha ya mwanadamu bila changamoto. Kila jambo zuri huja na changamoto mbalimbali kwenye maisha yetu. Wapo baadhi ya wanadamu ambao kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo walikumbana nazo wakati wakiwa katika safari ya kutafuta mafanikio ambayo wanayahitaji kwenye maisha yao, walijikuta wakikata tamaa na kuamini hawawezi kuendelea na safari ya mapambano tena. Hao ni wanadamu ambao waliamua kuachana na ndoto ambazo walikuwa nazo na sasa wamebaki wanaishi tu, na utakapowauliza watakwambia Tulishapambana sana, lakini Mwenyezi Mungu hakutufungulia njia. Wamejikatia tamaa, hawawezi kuendelea tena. Kwa sababu hiyo, hawa ni wanadamu ambao hawawezi kufanikiwa hata dunia igeuke, kwa sababu ili ufanikiwe lazima uwe na uwezo wa kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinakuja katika maisha yako, kwani kupitia changamoto akili yako inakomaa, lakini fursa nyingi huwa zinakuwa katikati ya changamoto. Binadamu wote ambao wamefanikiwa katika uso wa dunia walikutana na changamoto mbalimbali, lakini waliweza kupambana na changamoto hizo bila kukata tamaa, na kuna nyakati walianguka, hawakuishia kulala, waliamka wakajiimarisha na kuendelea kupambana na changamoto hizo, na mwisho wa siku walifanikiwa kutimiza malengo ambayo wanayo katika maisha yao. Hata wewe, haijalishi ni nani na unatokea wapi, jambo ambalo unatakiwa kulijua ni kuwa changamoto ni moja kati ya jukumu ambalo lazima ukumbane nalo kama wewe ni moja kati ya watu wanaohitaji mafanikio ya kweli kwenye maisha yao. Hivyo uvumilivu lazima utazaa matunda kwa mwanadamu aliyokuwa nao, lakini kukata tamaa ni moja kati ya vitu ambavyo vitakupelekea ushindwe kufanikiwa kwenye safari yako ya maisha. Namba 3, mwanadamu asiyekuwa na malengo katika maisha yake. Kuishi ukiwa na malengo yaliyo wazi katika maisha yako ni kanuni mojawapo ya mafanikio, kwani hata mafanikio hupimwa kwa kiwango cha asilimia ambayo umeifikia malengo yako. Unaweza usiafikie malengo yako kwa 100%, lakini bado unaweza kujitathmini kwa hatua ambazo umepiga kuelekea malengo yako, na ndio maana baadhi ya watu wanapojitathmini hujikuta wakiwa wameyafikia malengo yao kwa 80%, 50% au 30%. Asilimia kubwa ya wanadamu ambao wamezaliwa na kuishi katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe ni binadamu ambao hawana malengo yoyote ambayo wanatakiwa kuyafikia kwenye maisha yao. Kitendo cha kuishi bila kuwa na malengo hauwezi kufanikiwa, kwani hauwezi kujitathmini kama umefanikiwa au haujafanikiwa. Kila kitu ambacho utakuwa unakipata utajikuta unakitumia, kwa sababu wewe utakuwa ni kama bendera fuata upepo. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kama unahitaji kuwa miongoni mwa binadamu waliofanikiwa katika uso wa dunia, jiwekee malengo. Mara baada ya kumaliza kutazama video hii na kupitia malengo hayo, utakuwa mpambanaji wa kweli. Anza kupambania malengo yako, kwani malengo yako yatakapotimia, hayo ndiyo mafanikio ya kweli ambayo unayahitaji katika safari ya maisha yako. Namba 4, mwanadamu mwenye mtazamo hasi katika maisha yake. Katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, kuna mitazamo mikubwa miwili ambayo ipo katika fikra za wanadamu. Wapo wanadamu ambao wanaamini kila kitu kinawezekana katika uso wa dunia, nao pia wanaweza kufanikiwa kama binadamu wengine. Lakini mtazamo mwingine ni mtazamo hasi. Binadamu wengi wenye mtazamo hasi wanaamini kila kitu hakiwezekani katika uso wa dunia, na mara nyingi wanapenda kujiambia siwezi kabla hata ya kujaribu. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, kitendo cha kujiambia hautaweza, unaufundisha ubongo wako kuacha kufikiria njia nyingine ambazo zingeweza kukufanya uweze kulifanya jambo hilo katika maisha yako. Mtazamo wako huwa unakuwa ni kama kufuri ambalo linakuweka katika gereza la umaskini. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kama unahitaji kufanikiwa, penda kuamini kuwa unaweza. Jitengenezee mtazamo chanya. Jambo lolote ambalo mwanadamu amewahi kulifanya katika uso wa dunia na likafanikiwa, amini kuwa kwa kuwa hata wewe ni mwanadamu mwenye sifa sawa na mwanadamu yule, unaweza, haijalishi upo katika mkoa gani. Namba 5, mwanadamu aliyekosa uthubutu katika maisha yake. Moja kati ya mambo ambayo natamani kila mwanadamu aweze kuyajua na kuyafanyia kazi ni kuwa binadamu waliofanikiwa katika uso wa dunia walithubutu katika fursa mbalimbali ambazo zilikuja katika maisha yao. Lakini asilimia kubwa ya wanadamu ambao hawajafanikiwa kwenye maisha yao walikuwa na hofu ya kuthubutu katika fursa mbalimbali ambazo zilikuja kwenye maisha yao. Kama nawe ni moja kati ya wanadamu ambao huwa wanaogopa kuthubutu, amini usiamini, hautaweza kufanikiwa, kwani Ili uingie katika biashara yoyote ambayo itakupa mafanikio, lazima uwe na ujasiri wa kuthubutu, kwa sababu ikiwa wewe ni moja kati ya wanadamu ambao kila wanapofikiria kuthubutu unawaza utapata hasara, hautaweza kufanikiwa. Jifunze kuthubutu, kwa sababu kupitia kuthubutu utakwenda kuwa miongoni mwa binadamu ambao wamefanikiwa katika uso wa dunia. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye.